Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambia jirani yako Mungu ni mkuu.
Mungu ni mkuu.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, tunashukuru Mungu kuwa hapa kwa asubuhi ya leo. Ni baraka kubwa, tumechagua kitu kizuri kuwa katika nyumba ya Mungu kwa asubuhi ya leo. Hata kama matatizo ingekuwa namna gani, lakini Mungu ni mkuu na anaendelea kuwa mkuu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndiyo, tuangalie vitabu vyetu, tusome neno la Mungu, maana Mungu amechagua siku hii ili kwamba tuweze kuwa hapa, tuangalie nini baraka atakwenda kuziandaa kwetu kwa asubuhi ya leo. Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 versi ya 21 hadi 24. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 18 versi ya 21 hadi versi ya 24. Tuwe pamoja, tuwe karibu. Kila mtu achukue Biblia yake tuweze kusoma, tuone neno la Mungu kwa asubuhi ya leo. Biblia inasema hivi: naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mutasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, haya mfuateni yeye. Wala watu hawakumjibu neno. 22. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. 23. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Mimi nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Verse 24 inasema, nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wote wakasema maneno haya ni mazuri. Hivi ndivyo neno la Mungu linakwenda kuzungumza hapa. Tutazungumza neno ambalo linasema nguvu katika maombi.
Amen.
Nguvu katika maombi. Ambia jirani yako nguvu katika maombi. Na kwa Kiingereza nasema the power in prayer. Power in prayer. Nguvu katika maombi. Maombi ni nini? Maombi naweza sema ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Tunaposema maombi, tunamaanisha kunakuwa mawasiliano, contact kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni njia ya kufikisha message yetu kwa Mungu. Maombi ni silaha ya saba, mojawapo ya silaha za Roho kwa Mkristo. Ukisoma kitabu cha Waefeso ule mlango ambao Paulo anaandikia Waefeso, anawaambia vaeni silaha zote za kiroho, na katika hizi silaha kuna silaha ya saba ambayo ni maombi.
Nasema maombi ni silaha ya saba, mojawapo ya silaha za Roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni ufunguo kwa matatizo yetu. Kila Mkristo ambaye yuko chini ya jua, Mkristo anayekwenda mbinguni, maombi ni ufunguo kwa matatizo yetu ambayo tunayokuwa nayo katika ulimwengu huu. Maombi ni mafuta yanayoregeza vitu vigumu. Maombi ni mafuta yanayolainisha vitu kama vilikuwa hard, vilikuwa vigumu, yale mafuta yanakwenda kuvilainisha. Ni maombi. Ulikuwa unahitaji fulani, ulikuwa unataka kitu fulani, unaenda unaomba, unasema na mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Yaani maombi yako yanakwenda kuregeza vile vitu ambavyo vilikuwa vigumu. Kama mtoto alikuwa shindikana, unaenda kwa Mungu, unaomba, unaomba, Mungu geuza huyu kijana, Mungu geuza huyu mtoto wangu, Mungu geuza mume wangu, Mungu geuza mke wangu, Mungu geuza familia yangu. Yale maombi yanakwenda kuregeza, yanakwenda kulaanisha, yani yanaweka vitu ambavyo vilikuwa vigumu, inaviregeza vinakuwa simple. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio tunasema maombi. Maombi ni contact, ni connection ambayo mtu anafanya na Mungu wake kwa kuhitaji kitu fulani. Sasa nguvu katika maombi, naweza sema ni uwezo ulio ndani ya communication. Nguvu ya maombi, nguvu katika maombi ni power, ni uwezo ambao uko inside ya ile communication ambayo unafanya na mtu mwingine au unafanya na Mungu. Maana siku moja tulikuwa tunaongea tunasema kuomba inakuwa ni kuzungumza. Kama mtu yuko naomba, ina maana yake iko naongea, unazungumza. Hauwezi kusema kwamba uko naomba na hauko nazungumza na hauko contract na kitu fulani, unajiconcentrate na kitu fulani, unajipunch na kitu fulani, yaani unajiweka close na kile kitu, mawazo yako nayaweka kwa kile kitu ambacho uko nafikiria, na ndipo nakwenda kutarajia majibu kwa yale ambayo uko nakwenda kuyaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ambayo inatusaidia kwa kufanya connection, uwezo ulio kwa kufanya connection, mawasiliano. Habari hizi ambazo tumezisoma ni habari za mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alikuwa katika muda mgumu sana, kipindi kigumu sana ambacho alikifikiria. Ilifika kipindi fulani katika mji wa Samaria, kulikuwa huyu mfalme Ahabu alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Yezebeli. Hawa watu waliwatesa manabii wa Mungu, waliwatesa watumishi wa Mungu. Biblia inashuhudia kwamba huyu Yezebeli alikwenda kuwaua manabii wa Mungu. Yezebeli aliwatukana watumishi wa Mungu, akawafanya manabii wa Mungu vitu vibaya sana. Amen. Huyu Ahabu akajikuta yuko katika hii Samaria, na Eliya mtumishi wa Mungu alikuwa katika hiyo hiyo Samaria. Maana Eliya alikuwa na power za Mungu, alikuwa na jaa nguvu za Mungu, na vitu ambavyo alikuwa anavifanya Mungu alikuwa pamoja naye. Nisaidie kusema amen.
Amen.
Eliya wakati Yezebeli aliua manabii wa Mungu, sasa Eliya akajikuta anakimbia huyu Yezebeli, akakimbia akaenda kujificha kwenye mlima kule. Na alipojificha kule kwenye mlima, kulikuwa mtumishi wa Mungu mwingine alikuwa anaitwa Obadia. Huyu mtumishi alikuwa katika ile nyumba ya huyu mfalme Ahab, lakini yeye hakuwa nabii. Na alipokuwa pale, huyu Ahabu akamwambia huyu Obadia, akamwambia hivi, kwa sababu katika Samaria njaa imekuwa nyingi sana, mvua hainyeshi tena, na ingekuwa vizuri uende kwenye vijito na uende kwenye chemichemi za maji ukatafute majani kwamba tuje tukalishe hizi haya mafugo ambayo tunakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Majani ulete huku tuweze kupatia mifugo, kwa maana njaa ilikuwa nyingi katika Samaria, hapana mvua. Amen.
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 Sasa Eliya, kwa sababu alikuwa mtumishi wa Mungu, Eliya akajisikia, Mungu akazungumza na Eliya. Mungu akazungumza na Eliya akamwambia, Eliya, kwa nini umejificha katika nafasi hii? Kwa nini umejificha kwenye mlima? Muda wangu sasa umefika, shuka chini uende uonane na huyu mfalme Ahabu. Haleluya. Haleluya. Mungu akazungumza na Eliya akamwambia, shuka uende uonane na mfalme Ahabu. Lakini ukichunguza, Ahabu alikuwa mfalme ambaye alikwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Alizifuata njia nyingine za kuabudu miungu. Alifuata njia za miungu, njia mbaya potovu za kuweza kufanya vitu vibaya mbele za Mungu, machukizo mbele za Mungu. Na huyu mke wake Yezebeli wakafanya machukizo makubwa sana mbele za Mungu. Lakini Mungu akazungumza na Eliya akamwambia, shuka chini uende uonane na huyu mfalme Ahabu. Amen. Haleluya.
Amen.
Wakati Eliya alipokuwa akishuka, kwa sababu neno la Mungu linazungumza, hakuogopa kwamba angeweza kuuawa na huyo Ahabu. Hakuogopa, maana Mungu alikuwa amezungumza. Eliya akashuka. Biblia inasema alipokuwa akishuka akakutanana na huyu mtumishi wa Mungu Obadia. Maana Biblia inasema huyu Obadia, wakati Yezebeli alikuwa anatafuta kuwachinja na kuwaua manabii, huyu Obadia alikwenda kuwaficha, kuwahifadhi manabii 100, akawaweka wamoja 50 huku na wengine 50 huku, ili kwamba huyu Yezebeli asiweze kuwaua. Na Obadia alipomwona Eliya akamwambia Eliya, mbona unakwenda kwa Ahabu? Ahabu iko anatafuta wa manabii aweze kuwaua. Yezebeli alishakuwaua watumishi wengi wengi sana, na wewe unajibeba ili kwamba uweze kuua. Mbona unaingiza maisha yao katika hatari? Amen. Amen.
Amen.
Eliya akasema hivi, maana Mungu amezungumza, sina woga, nitakwenda ili kwamba nizungumze na huyu Ahabu. Sema amen.
Amen.
Eliya kaondoka akamwendea huyu mtumishi mfalme Ahabu. Biblia inasema Eliya alipopambana macho na huyu Ahabu, Ahabu akamwambia Eliya hivi, ewe mtaabishaji wa Israeli, wewe unayewataabisha wana wa Israeli, umekuja tena kuwataabisha wana wa Mungu. Lakini Eliya akajibu mfalme akamwambia hivi, mimi si mtaabishaji wa watoto wa Mungu, mimi si mtaabishaji wa Israeli, bali wewe mfalme Ahabu ndiwe unayewataabisha wana wa Mungu, kwa sababu umekwenda kando, umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, umeziendea njia potovu, umeziendea njia mbaya, yani umekeuka sheria ya Mungu, ukaziendea njia za kuabudu miungu ya Mabaali, na ni wewe ndio unakwenda kuwatabisha wana wa Mungu. Mungu atuhurumie sana.
Amen.
Amen. Nasema nguvu katika maombi ndilo neno la leo, the power in prayer. Eliya akamwambia Ahabu, ni wewe unawatabisha wana wa Mungu, maana umeacha sheria ya Mungu, umeziendea njia mbaya, umekubali kuziendea njia za kuabudu miungu, na ndio maana taifa la Mungu linakwenda kuangamia. Eliya akamwambia Ahabu hivi, napenda kwa huu muda tujue ni nani Mungu ambaye ni wa kweli, kama ni Mungu wa miungu yenu mnayemuomba, au mimi Mungu ambaye ninayemuomba mimi. Unichagulie, uniletee, yani unikusanyishie manabii wote wa Baali kwenye mlima ule wa Karmeli, na katika mlima huo wa Karmeli waitishe manabii wako wote wa Baali, na tuandae ng'ombe wawili. Huyo ng'ombe mmoja wamchague, wamchinje, wamtengeneze vizuri na wamweke kwenye madhabahu, na tuite Mungu ambaye ataonekana wa kweli na ashushe moto kwenye madhabahu haya. Amen. Haleluya.
Amen.
Eliya akamwambia mfalme hivyo kwamba waitishe manabii wako na Atakayejibu kwa moto, na huyo ndiye awe Mungu wa kuabudiwa.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Eliya alikwenda kuambia huyu mfalme Ahabu, na jinsi ilivyokuwa mfalme Ahabu pamoja na Yezebeli wakaandaa wale manabii wa Baali. Biblia inashuhudia, inasema kwamba manabii wa Baali walikuwa 450 na pamoja na Waashera walikuwa 400. Maashera ni wale watu ambao walikuwa karibu na yule malkia Yezebeli. Amen, amen. Ni watu ambao walikuwa wanashare chakula pamoja na huyu malkia.
Amen.
Ni wamama, aidha walikuwa wasichana, aidha walikuwa nani, walikuwa watu 400 pamoja na wale manabii wa Baali wakawa 450, jumla ya wote ni 850. Wakajikusanya ili kwamba waweze kuomba nani Mungu atakwenda kujibu kwenye moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Eliya akajikuta yuko mwenyewe. Eliya akajikuta yuko pamoja na yale manabii wa Ashera 400 pamoja na manabii wa Baali 450, yaani watu 850 na Eliya mmoja. Wakasema hiki kitu ni kizuri, ndivyo tumesema maneno haya ni mazuri. Wakayafurahia yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu Eliya aliyokwenda kuyasema. Biblia inashuhudia wakaandaa ng'ombe, wakamweka ng'ombe kwenye madhabahu, na walipomweka kwenye madhabahu, Eliya akawaambia muombe kwanza ninyi kwanza. Wakaanza kuomba. Biblia inashuhudia walianza kuomba tangu asubuhi mpaka jioni, hakuna jibu ambalo lilikwenda kufanyika. Huruma sana.
Roma.
Amen.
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 Eliya alipoona Mungu wao hajibu, kwa sababu Mungu wao alikuwa ni sanamu, Mungu wao alikuwa ni miungu, hakuweza kujibu hata saa moja. Akamwambia labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu amekwenda sehemu, mwiteni kwa nguvu. Lakini Mungu hakuweza kujibu. Walijikatakata, walifanya kila iwezekanavyo, lakini Mungu wao hakuweza kujibu, maana Mungu wao ilikuwa ni pepo. Mungu atume sana.
Roma.
Haleluya.
Amen.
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 Lakini ilipofika zamu ya huyu Eliya, maana tunasema kuna nguvu katika maombi. Mungu anajidhihirisha katika maombi. Ukimwomba Mungu katika haki na kweli, Mungu anakwenda kujibu na pale pale Mungu anajibu. Eliya hakutumia vitu vingi ili kwamba Mungu aweze kujibu maombi. Yaani Biblia inasema Eliya alitengeneza yule ng'ombe, alitengeneza madhabahu, akaweka kuni, akaweka yale majiwe, akawaambia hivi, leteni pipa, leteni maji. Wakaleta maji ili kwamba wasije ukasema kwamba Eliya ng'ombe ambaye alimtengeneza alikuwa ni tofauti, alikuwa special, labda kuna vitu ambavyo aliviweka, labda aliweka essence kwenye ile ng'ombe, labda moto unalipuka mara moja. Eliya akamwambia leteni maji. Wakaleta maji, wakamimina juu ya ile ng'ombe kwenye madhabahu. Biblia inasema maji yakaelea kwenye ile ng'ombe juu ya madhabahu. Haleluya!
Amen.
Maji yalielea juu ili kwamba wasije ukajikina kusema labda Eliya kuna zingine nguvu alitumia au kuna ujanja fulani alitumia. Ndio kusema labda alitia kamoto ndani kisha akafanya sijui majeste ndio moto kawaka. Never. Akamwambia leteni maji, wakamwaga maji, maji kaelea, ile ng'ombe ikajikuta iko ina swim mu maji. Haleluya. Haleluya. Eliya akasimama akaomba, hakusema maneno mengi, akasema Mungu wa Israeli, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na ijulikane leo ya kuwa wewe ni Mungu, ili watu hawa waamini kwamba ndiwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Suddenly pale pale moto ukashuka ukatoka mbinguni na ukashuka kwenye madhabahu. Biblia inasema uliteketeza ile ng'ombe, ukateketeza na yale maji, ikateketeza na yale majiwe 12 alikuwa anaweka, yani kukawa majivu tupu, yani pote pakakauka. Haleluya!
Amen.
Nini? The power in prayer, nguvu katika maombi. Maana mtumishi wa Mungu alikuwa full package, alikuwa anajaa utukufu wa Mungu. Ndio maana alikwenda kuomba na moto ukashuka kwenye Hakupata majibu? Ni kwa sababu kwanza walikuwa hawako straight pamoja na Mungu, walikuwa hawako katika njia moja na Mungu, walikuwa wanaabudu miungu. Ndiyo maana Mungu hakuweza kujibu. Mungu wao hangejibu kwa wakati ule, kwa sababu inasema kwamba msiwe na miungu mingine ila mimi. Mungu anaambia wana wa Israeli, usiabudu sanamu nyingine, abudu mimi, ndimi Mungu wako niliyekutoa katika utumwa na niliyekuokoa katika hali mbaya. Usiwe na miungu mingine. Lakini wana wa Israeli wakaendelea kufanya maasi kwa kuabudu miungu. Ndiyo maana ukiabudu miungu, Mungu hawezi kufanya lolote katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Wakajikatakata, lakini nguvu hazikushuka, moto hakushuka, maana walikuwa najisi mbele za Mungu. Hata wangefanya nini, hakuna kitu kingefanyika. Nasema kuna nini? Kwa nini tunaomba hatupati jibu? Je, Mungu amebadilika? Unaposoma kitabu cha Yakobo mlango wa 4 verse ya 3, Biblia inasema kwamba tunaomba hatupati kwa sababu ya tamaa zetu za mwili. Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Tunaomba hatupati kwa sababu ya tamaa zetu za mwili. Jambo lingine, hatupati kwa sababu tuna nia mbaya kwa vile ambavyo tuko tunaviomba. Mtu anaenda kuomba anakuwa na nia nyingine, anakuwa na mawazo mengine. Nikishaomba nipate hiki, Mungu akinisaidia nipate hiki, nitaenda kuua fulani. Mungu anisaidie nipate hiki, mie ndafanya hiki, ndafanya hiki. Kuko kijana mmoja alikuwa ananiambia hivi, mie nikishapata franga ninunue gari, sitakuwa napenda mtu anakuwa mbele zangu, anasimama tu unipige pa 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 ile oni nimpigie sone. Sasa daktari namgonga pa. Yule kijana alikuwa anasema amen. Amen.
Amen.
Atakuwa ananichelewesha, atakuwa ananichelewesha. Mimi nikishanunua gari nikishaanza kutembeza, sitakuwa napenda watu waende mbele zangu saa vile to, yani ile tunasema kobe, kwenda polepole hivi, kwenda polepole. Kwenye kwa 60, yani yanaenda 40, mimi nakuwa naenda speed sana juu nifike mapema. Yani mtu anakuwa na nia kwa kutaka kitu fulani, anakuwa na nia mbaya kwa ajili ya majibu yake, na Mungu hawezi kupenda. Tunaomba hatupati kwa sababu tunakuwa na nia mbaya, na tunaomba hatupati kwa sababu muda wa Mungu haujafika kwetu. Amen, amen.
Amen.
Haleluya. Tunaomba, tunasubiri majibu. Sisi tunatamani kwamba Mungu aweze kujibu sasa sasa hivi, lakini kumbe Mungu mawazo yake ni kwamba kupite sijui miaka fulani, kupite muda fulani, ndipo Mungu alete majibu. Wewe unaanza kuwazia kwamba ujibiwe sasa hivi, lakini kumbe Mungu yuko anakuwazia. Uliomba leo, Mungu yuko na plani kwamba akupatie after 3 days, after 1 week ndio Mungu alete majibu. Wewe unaanza kutafutia hapo. Amen.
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 Kuko kijana mmoja alikuwa anapenda mtoto. Kwa sababu mimi napendaka mtoto sana, mimi napendaka mtoto. Mungu anisaidie na mimi nipate mtoto. Sasa mama mwingine akamwambia hivi, hawezi kupata mtoto kama haujapata mama. Haleluya.
Amen.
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 Yaani usirukie vitu kwamba utataka hiki na hiki bado haujakipitia. Usiseme kwamba unataka mbili na bado haujakuwa na moja. Amen.
Amen.
Yule mama akamwambia uoe kwanza kisha ndio pata. Hawezi kuwa na mtoto kabla hujaoa. Mtoto atatoka wapi? Atatoka mama. Amen.
Amen.
Haleluya. Amen.
Amen.
Yaani tunaomba hatupati kwa sababu Mungu muda wake haujafika kwetu. Sisi tunaona kama vile ambavyo viko karibu, tunasema hivi basi that's enough. Ni vizuri tupate. Sababu ndio nia ya mwanadamu. Tunaomba hatupati kwa sababu bado kwenye level hiyo, hatujafika kwenye level hiyo. Amen. Hatujafikia ile level.
Amen.
Mfano niseme hivi, wewe uko unapenda ununue ndege. Tunajua ndege avyo, unakuwa unapenda. Wewe kwanza haujanunua gari, hata baskeli, hii motorbike, pikipiki haujakuwa nayo. Unaanza kutamani kwamba ungenunua BMW.
Na haujakuwa na pesa za kununua sijui pikipiki. Sasa Mungu hawezi kujibu kwa wakati ule, lakini kwa sababu Mungu ni Mungu, anaweza kukuambia atakupatia, kwa sababu maombi yetu ni kwamba Mungu atupatie kila ambacho tunakiomba. Mungu anaweza kuambia nitakupatia, na wewe unasikia Mungu amesema atanipatia. Sasa problemu ya mwanadamu, yeye anawaza vile Mungu amesha kusema atanipatia, ugonipita ni kunyona. Amen.
Amen.
Amen. Akikupatia ugamwasea. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mungu anaangalia degree level yetu.
Amen.
Anasema huyu mtu nikishampatia 5 na hajapitia 2 3, atasambuka na ataniacha na vitu vitaharibika. Nitaanza kujilaumu, why nilikwenda kupatia huyu mtu hiki kitu, mimi ndio nilimfanya awe vile. Mungu atuombe sana. Haleluya. Ni kama hivi sisi wazazi tuko mahali hapa, unaona mtoto angali mdogo sana, unaenda kumuuzia iPhone, simu ya bei ya juu, anaanza kuchaji, anaanza kuona vitu fulani fulani. Nini? Wewe ndio ulimsupport mtoto, level yake haijafikia. Mtoto wa umri wa miaka 13, 12, uende muuzie ma iPhone kule, anaanza kuona vitu vya mingi, yaani utamparagisha kichwa kitasambuka sana. Haleluya. Yaani tunaomba hatupati kwa sababu ya bado hatujafika kwenye level. Na tunapoomba Mungu, Biblia inasema tusipayuke payuke. Ukisoma kitabu cha Luka 18 verse ya 11, Yesu anazungumza habari za Farisayo na yule mtoza ushuru. Wanakwenda kuomba Mungu hekaluni. Farisayo anasema mimi ninafunga mara pili kwa juma, ninatoa sadaka, ninafanya vitu vya maajabu maajabu, na mimi si kama huyu mtoza ushuru. Anaanza kulaumu na kuanza kutukana hata watu wengine. Mungu atuombe sana.
Huruma.
Yaani usipayuke payuke kama Mafarisayo. Mafarisayo wanakwenda kwenye njia panda, wanaanza kulalamika, wanaanza kuomba, wanaanza kusema maneno marefu sana, lakini matendo yao hayafanani na yale ambayo unayafanya. Huruma sana.
Huruma.
Nasema the power in prayer, nguvu katika maombi. Yaani tunaomba Mungu tusipayuke payuke katika kuomba. Yaani tumia utaratibu katika maombi yako. Omba toba na utakaso na kunyenyekea mbele za Mungu. Kama Eliya Mungu alimsikia, ni kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anajinyenyekesha mbele za Mungu, alikuwa hembo, alikuwa anashuka chini mbele za Mungu, na ndiyo maana Mungu alikwenda kumsikia na kwenda kufanya muujiza, na watu wa Samaria wakaamini kwamba Mungu ni Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema sio kama Mafarisayo wanao penda wasikiwe au wapate sifa. Sio kama Mafarisayo ambao wanataka sifa kwao wajulikane na watu fulani. Nguvu katika maombi. Mungu anajibu sawa sawa na jinsi tunavyoomba, ndivyo Mungu anakwenda kujibu. Ukisoma Mathayo mlango wa 7 verse ya 9 hadi 12, Biblia inasema kwamba kuwa na imani iliyo strong, kuwa na imani yenye nguvu. Yesu anasema, au kuna mtu miongoni mwenu mwanaye akimwomba mkate, je, atampatia jiwe? Au akimwomba samaki anaweza kumpatia nyoka? Sisi tunajua kuwapatia watoto wetu vizuri, na Mungu je, hatawapatia watoto sisi watoto wake kile tunachomuomba? Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Maombi yanastahili yawe strong, uwe na nguvu mbele za Mungu. Ndivyo Biblia inakwenda kusema kwamba Mungu anajibu sawasawa na jinsi tunavyoomba. Kama unaomba mkate, wanakupatia mkate. Ukiomba jiwe, wanakupatia jiwe. Sio kusema unaenda kuomba kiato, wanakuletea sijui kepe au wakuletea shampoo. Sio mzuri. Kile mtoto anaomba na ndicho wanampatia. Sababu ukishafanya ukishadanganya mtoto, atakomaa iko na ile ile hali, mama ananidanganyaka, sijui dadi alisemaka hivi na hivi hakunifanyia. Mungu atuombe sana.
Huruma.
Kile tunachokiomba Na ndicho Mungu anakwenda kukitimiza. Tusome Samueli wa kwanza mlango wa kwanza verse ya 10. Tutaruka 20, tunaruka 27. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza verse ya 10, tunaruka 20, tunaruka 27. Biblia inasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Verse ya 20 nasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimeomba kwa Bwana. Verse ya 27, Biblia inasema hivi: naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nasema hivi, Mungu anajibu sawasawa na vile tunavyoomba sisi. Huyu Samueli alizaliwa na huyu mama Hana. Biblia inashuhudia kwamba Hana alihangaika sana, alikuwa na uchungu moyoni, akataka pewe mtoto, akataka Mungu ajibu maombi yake. Biblia inasema hakujali sijui kutukanwa na huyu Penina, hakujali sijui kupigwa, sijui kuumizwa kwa maneno na huyu Penina, hakujali kuona kwamba amebaki muda mrefu hajapata mtoto, lakini alijikabidhi mbele za Mungu akasema, Mungu, utakaponikumbuka mjakazi wako kunipatia mtoto wa kiume, na mimi nitamtolea kwako. Amen.
Amen.
Ndivyo huyu Hana alikuwa kusema. Tunaomba ili kwamba Mungu aweze kutupatia. Tunaomba ili kwamba tupewe majibu, Mungu aweze kuleta faraja kwetu, na kuwa na imani iliyo thabiti, imani iliyo strong, kumpendeza Mungu na kujitoa kwake. Mungu ananyesha mvua kwa wale ambao ni wadhaifu na wale ambao sio wadhaifu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu ni mkuu, Mungu ni mzuri. Ananyesha mvua fasi yote, kwa wapagani na kwa Wakristo ananyesha mvua. Lakini nataka ujue nguvu iliyo katika maombi. Kama unaomba, unajikabidhi mbele za Mungu, unatengeneza maisha yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kumshinda Mungu asiweze kukifanya. Kuna faida ambayo ipo katika maombi. Faida ya kwanza, maombi yanafungua. Amen.
Amen.
Amen. Maombi yanafungua. Kuna faida katika mtu kama anajikabidhi kwa Mungu. Kama mtu uko naomba, kuna ingine spirit, kuna nguvu zingine zinakuja ndani yako, zinakwenda kufungua. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 16 verse 25 hadi 26, Biblia inasema Paulo na Sila hawakufanya vitu vya maajabu ajabu. Waliimba na kusifu, wakaomba, mlango wenyewe ukafunguka. Amen.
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 Mungu akashusha malaika akaja akafungua mlango. Nini? Prayer. Waliomba tu na kusifu na mlango ukafunguka. Ukisoma huyo Matendo 12 mlango wa kwanza, Biblia inasema kwamba kanisa lilikuwa likimwombea Petro wakati Petro alikuwa anafungwa huko gerezani. Kanisa walienda tu kwenye maombi, wakakusanyika katika nyumba ya mtumishi wa Mungu fulani, basi wakaomba tu, wakaja kusikia kwenye mlango ngongongo, kuna mtu anapiga hodi. Mariamu akaambia kuna mtu anapiga kule hodi. Kwenda kufungua, wanakutanisha ni Petro. Haleluya. Nini? Maombi yanafungua. Maombi yanafungua. Pili, maombi yanabadilisha mipango. Amen, amen.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Maombi yanabadilisha mipango. Zile strategia zote ambazo zilikuwa zinapangwa kwa ajili yako, nikwambie mtoto wa Mungu, maombi yanabadilisha. Kama shetani alikuwa anakupangia vitu vibaya, enda kwa Watamuua. Biblia inasema alikwenda akaingia kwenye magoti akaanza kuomba, na Mungu akabadilisha ile mipango. Kile kibaya ambacho alikuwa kipanga kikasote. Akamweka ndani ya tundu la simba, lakini kwa sababu Mungu alikuwa ndani yake, the power ilikuwa ndani yake, simba hakufanya chochote. Simba alikuwa ni kama vile the friend. Akamwambia, how are you Simba? How are you? Don't kill me. How are you today? Anaanza kusalimiana salimiana tu hivyo. Haleluya. Amen.
Amen.
Simba anakuwa rafiki wa mwanadamu, lakini halingekuwa hata saa moja kwa wakati ule, maana power in prayer, nguvu zilikuwa katika maombi ambayo Daniel alikuwa aliomba. Na kumbuka Esther, wakati huyu Hamani anaandaa vita kwa ajili ya wana wa Waebrania, watoto wa Mungu, Wayahudi wote wauawe. Hamani akachukua mpango na akasainisha kwa mfalme, yule mfalme Asuero, akasaini Wayahudi wote wauawe. Amen. Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu ya nguvu ya maombi, Esther akamwambia Mordekai, sikia Mordekai, nenda ukawachukue Wayahudi wote waingize kwenye kifungo cha siku 3, na mimi hapa na wajakazi wangu tutafanya maombi na tuone jinsi Mungu atafanya. Haleluya.
Amen.
Mungu akabadilisha mipango ambayo ilikuwa ya kifo kwa ajili ya Wayahudi wote, na ikajulikana katika Shushani ngomeni kwamba Mungu anajibu katika wakati wake.
Amen.
Hamani akaenda kutundikwa baadaye ya Wayahudi. Mungu atubariki sana. Nasema hivi, Mungu anabadilisha mipango na anakwenda kuvuruga kila njia zote ambazo zinategwa kwa ajili ya watoto wa Mungu. Isitoshe hiyo, hata Yona wakati Mungu alikuwa aliambia wana wa Ninawi kwamba atawaangamiza, Mungu alikwenda kubadilisha mpango baada ya wao kujikabidhi mbele za Mungu na kumwomba rehema. Mungu akaenda kubadilisha. Bwana tubariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hivyo hivyo katika kitabu cha Yoshua mlango wa 10 verse ya 13, Biblia inasema Mungu anabadilisha mipango ile yote ambayo ilikuwa inapangwa. Mungu anabadilisha. Hakuna kitu ambacho kinamshinda Mungu. Na jambo la tatu, maombi yanaleta tumaini. Maombi. Soma Luka 22 mstari wa 40, nasema ombeni msiingie majaribuni. Maombi yanaleta tumaini. Kama unaomba unakuwa na tumaini, majaribu yanapofika unakwenda kujiepusha nayo. Na Roho wa Mungu anatembea nasi kama tunakuwa katika maombi. Faida iliyo katika maombi, Roho wa Mungu anatembea nasi. Kuna maombi mengine ni ya kufunga. Kuna maombi mengine inabidi ufunge. Amen. Amen.
Amen.
Siku moja Yesu wanafunzi wake anamwambia hivi, ukisoma kitabu cha Mathayo 17 na 21, siku moja Yesu anatembea, wanafunzi wake anamwambia hivi, sasa Rabi, tuliona mtu fulani, sisi tulienda tukaombea mgonjwa, tukaombea pepo, lakini hazikutoka. Lakini wewe ulipokuja ukasema tu zile pepo zikatoka. Juu ya nini? Juu ya nini hizo pepo zilitoka? Yesu akaambia wanafunzi wake hivi, kuna nguvu zingine ambazo mnastahili kuwa nazo. Yaani kuna pepo ambazo haziwezi kutoka kama hamjaomba, kama hamjafanya mafungo. Amen.
Amen.
Yaani kuna nguvu nyingine au kuna hali nyingine ambayo inasaidia Mkristo. Kuna maombi ya kufunga. Maombi. Tunastahili tuwe na maombi ya kufunga. Kuna wengine naambia tutakuwa na mafungo au fanya kifungo cha siku moja. Yeah, kunakuwa njaa ya mwili. Mimi siwezi kufunga. Yesu alifunga 40 days. Siku 40 anafunga. Hali hanywi, yuko jangwani. Juu ya nini? Anakwenda kuomba nguvu. Kusoma Mathayo 4 mlango wa kwanza. Yaani kushinda majaribu katika kuomba, maombi ya kufunga. Na niseme hivi kwamba Tunaishi nyakati ngumu, Wakristo, rafiki zangu, tunaishi nyakati ngumu. Shetani anawinda katika njia nyingi. Tunaomba kuchochea, yani tushuvie, tuongeze maombi, yani maombi tuzidishe yawe mengi sana. Kama ulikuwa unaomba mara moja, anza kuomba mara tatu, na Mungu ataenda kukuokoa na kusafiri. Yani tunaishi nyakati mbaya sana tena sana, ni kama vile za Danieli, wanamwambia utakufa, na Danieli akaingia kwenye maombi akaanza kuomba sana. Ni muda wa kumkaribia Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Yakobo mkaribieni mlango wa 8, kamkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Karibieni Mungu. Tusiangalie sijui distraction za dunia hii, tusiangalie mambo ya ulimwengu huu. Vitu vya ulimwengu vitapita, lakini mtoto wa Mungu kaa kwenye maombi, maana tunakuwa nyakati za mwisho. Shetani anaandaa vitu vingi, ana distract watu katika mambo mengi, lakini baki kwa maombi ni kwamba Mungu aweze kusaidia kuvike nguvu zake. Nasema tafuta urafiki na Yesu, tafuta utakaso kila wakati, omba sana, usidharau maombi. Kwa kaa ndani ya Yesu na utakwenda kuona mkono wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tafuta vipindi binafsi vya maombi, uwe na akiba ya maombi, uwe na reserve maombi. Kuna maombi mengine kama tunasema, kama vile mtumishi wa Mungu Mama Elsa anasema hivi, kuna shukurani, kuna mtu anaweza fanya maombi ya shukurani, mtu anaweza fanya vitu vingi, lakini nakwambia leo, tafuta kuwa na maombi, kuwa na akiba ya maombi. Itafika kipindi hata tunakusanyika hivi, lakini utakuwa wewe mwenyewe. Mtu mmoja alikuwa anazungumza habari za kule Masiria, Afghanistan kule, sema kwamba unajikuta unabakia wiki moja huko ndani ya nyumba wewe mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe huko unaenda kuomba na wengine, utakuwa unaomba nini? Kama haukujifunza kuomba, utajua kuomba? Anza kujifunza kuomba, maana maombi inakwenda kuleta nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Namaliza niseme hivi kwamba taka kuwa na maombi. Kuna nguvu katika kuomba Mungu. Kuna uwezo katika kuomba Mungu. Mungu anakwenda kukureserve, anakwenda kukuinua tena kama utabaki katika maombi. Majaribu yatafika, yatagonga mwamba, hayatakuweza kwa sababu uko katika maombi. Yesu aliomba bustani ya Edeni, kule katika bustani alikwenda kuomba Getsemani, akaomba, akaomba, majaribu yakapita. Ni watu wengi waliomba majaribu yakapita. Hauwezi kushinda jaribu kama hauko kwenye maombi. Haleluya.
Amen.
Omba sana mtoto wa Mungu, kanisa tuombe sana, maana shetani anaandaa vitu vibaya kwa ajili ya kanisa, anaandaa vitu vibaya kwa ajili ya Wakristo, lakini omba sana, maana Mungu ni mwaminifu, ana uwezo wa kuepusha na kukuweka mbali. Siku moja niliambia, tulikuwa tunatembeza gari tunaenda, wakati tunaenda tuliomba kwanza Mungu, tukaenda. Kufika fasi fulani tukataka tufanye accident pap kidogo tu, kidogo tutaka tugonge kabisa. Leo usikia huku nyuma kusema papa, ile maombi tuliomba Mungu atusaidia, ndio maana tuliomba. Haleluya. Haleluya. Nini maombi? Mungu anajibu kwa sababu uliomba. Kama hautaomba hakuna jibu. Bwana tubariki.